Wa mapenzi upo, lakini huyu jamaa aliamua kufanya ukatili kwa mpenzi wake. Hii ilikuwa siku 4 tu baada ya kufunga ndoa zao. Stori hii imetokea huko nchini Brazil baada ya mume kuamua kumuua mke wake kisa tu kuangaliwa na wanaume, ikiwa ni siku ya 4 tu tangu afunge naye ndoa kanisani.
Eh?
Maajabu haya.
Kwa hiyo ukipita barabarani ukitazamwa sana, sasa tegemea unatazama una kitu kama si mrembo, kuna wengine lazima tukutazame.
Wawili hao ambao walikuwa wakiishi katika mji wa Rio de Janeiro, kwa sasa mwanaume huyo ameshikiliwa na polisi na kufunguliwa kesi ya mauaji. Mwanaume huyo Vieira Severiano alimuua mkewe Sixera Alves de Sena ambaye alikuwa ni mcheza show katika bustani ya sehemu waliokuwa wakiishi, ambapo kamera ziliweza kunasa tukio zima la mauaji. Video hiyo ilimuonyesha mwanaume huyo akigombana na mkewe kwa muda kabla ya kumpiga risasi 5 usoni iliyosababisha kupoteza maisha yake papo hapo.
Do.
Weza kumuona huyo ni
Mahaba ni uwe,
Vieira Severiano. Kweli unamtandika mpenzi wako risasi 5 usoni.
si mahaba. Zainab, mapenzi kitu kingine chana kabisa na kitu yana nguvu. Yakiamua kukuvuruga wewe, unavuruga hizo nywele zote, unakuwa kama miba.
Tunapozungumzia kuhusiana na swala la wivu wa mapenzi, kuna habari moja ambayo nilikuwa naifuatilia. Huyu alikuwa ni msichana ambaye alikuwa ameolewa.
Ikawaje? Tujuze.
Kumbe msichana huyu naye alikuwa ameolewa lakini ana mchepuko.
Akachepuka.
Ule mchepuko ukawa unampenda sana yule msichana. Na mchepuko ule ukumbuke nao una mke.
Kwa hiyo akawa anachepuka. Huyu anachepuka kushoto, huyu anachepuka kulia.
Lakini sasa unakuja kujiuliza, ule mchepuko ambayo umeoa una wivu wa kupita kiasi. Sio na mkewe, na mchepuko.
Na mchepuko.
Mpaka ikafikia kipindi kwamba ule mchepuko ukawa umemwacha
Mkewe.
yule mwanaume akataka kujiua.
Ala. Ila hakufa.
Kwa mujibu wa taarifa kwamba alitangaza kabisa na kwenda kujimaliza kwa sababu alitumia pesa nyingi sana kugharamikia huu mchepuko.
Kugharamikia. Michepuko ni expensive kidogo. Lazima ujipange, uwe na fungu. Maana atataka saluni, hatataka kupanda bodaboda, atataka bajaji.
Bajaji atataka teksi,
Taxi. Na foleni za Dar es Salaam kweli.
mambo mengi sana atakuwa ana demand.
Michepuko jamani, michepuko yani. Tataka hapo Toyota ST nini?
Ndio kuna ule msemo ambao unasema kwamba mume kwa yale matendo anayotendewa na mchepuko unavomhangaisha huko mtaani, anatamani kumwelezea mkewe.
Kwa jinsi alivyovurugwa.
Lakini ana shida alipovurugwa, wapige story na mkewe, lakini ana shida kuelewa anaanzaje.
Hizi ndoa zina siri Zainab, tunakaa humu kwenye mahusiano ila zina siri sana.